Kuna vipengele mle vinakuja kumsuta yeye mwenyewe. Haya, hili tuvutia sana, tukasema hii tuikazanie, lakini inaonekana pia kuna marekebisho fulani au kuna maboresho fulani yanahitajika ili kuifanya hii sheria iweze kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo sisi haya maoni yenu pamoja na mapendekezo yote tutayachukua, tutaangalia jinsi gani tutaweza kushirikiana katika kipindi kijacho kuanzia Julai Disemba ili kufanikisha huu mchakato uende vizuri zaidi, kwa sababu hata na sisi tunaumwa sana na hivi vitendo vya udhalilishaji, na tunaposikia maswala tunayafuatilia, tunakutana na wa victim kwa njia moja ama nyingine na tuumiza. Tunataka siku moja angalau kwa Zanzibar tusikie iwe ni historia, na tunaona aibu sana tukisikia hata tukitoka nje ya Tanzania tukiambiwa kwamba Zanzibar mnaongoza, badala ya kusifiwa kwa mambo mazuri, sisi tunaambiwa tunaongoza kwa mambo ya udhalilishaji ambayo si sifa nzuri. Kwa hiyo naamini tukishirikiana pamoja tunaweza tukafanikiwa. Kwa hiyo tutaangalia sisi katika programu zetu, ikiwezekana kipindi cha kuanzia Julai Disemba, kama tunaweza kufanya kitu ambacho kitatuweza tutoke na kitu kizuri, kama tulivyosikia hapa mara katika statement ambayo imezungumzwa, madaktari, polisi na mahakama wana haja kukaa pamoja ili kuboresha pengine hii PF3. Pengine mkusanyiko kama huu utahitajika tena kwa ajili ya kuidadavua zaidi na kutolea maelezo zaidi hii sheria ili iweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo tutaangalia hizo opportunity kama zipo, basi tutazifanikisha kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaelekea katika mwelekeo mzuri na haya maswala yanaondoka kabisa hapa Zanzibar. Tunajaribu kuangalia zile loophole, kila pale panapoonekana pana mwanya, kwa nini itokeze hivi, basi tuweze kuziba ili tuoneshe zile jitihada zetu za kuondosha haya matendo, ili vizazi vyetu vya baadaye visije jamii yetu kumbe. Maanake kuna siku tulikwenda Pemba kwenye mkutano kule, haya matendo yanavyozungumzwa hasa kule mkoani, wenyewe wale wana jamii wanasema hii sisi baada ya miaka 10 tutakuwa tuna jamii gani? Kwa vile wale watoto wa kiume wanavolawitiana, sio wanavolawitiana, wanavolawiti wenzao. Maanake hasa na inachangiwa na hii, wenyewe wanasema zaidi hii sheria ya mtoto, maanake mtoto miaka 17 kijana barobaro anaenda kumlawiti mtoto wa miaka 12, miaka 7, alafu anakuwa ndio hivyo hafungwi, anabaki mitaani anatumikia. Aliona yule nani mwalimu Hamisi Kona anapelekwa Tai, akirudi Tai na nauli anapewa, anarudi nyumbani ndo anaenda kutumikia nini huyo. Kwa hiyo akirudi kashiba na wakamata na wengine. Kwa hiyo kule mkoani Pemba hali si nzuri. Yaani ukikama unaona uchungu, anasema hii tutakuwa tuna jamii gani sisi baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo nadhani jitihada zetu kwa pamoja zinahitajika, serikali, sisi watu wa CSO, wanaharakati, kuhakikisha kwamba haya mambo yanaondoka kabisa na tunajenga jamii iliyokuwa nzuri, tujenge kizazi kilichokuwa kizuri kama sisi ambavyo tumekuwa sasa tumekuta jamii yetu iko vizuri, basi na watoto wetu waje wajifunze kutokana na jamii kama yetu sisi. Siwe tuna jamii kama ya watu wa Filipino. Ukiangalia michezo ya Kifilipino utashangaa, mimi naazumu ile ndio jamii wanayoishi. Maana hakuna mchezo wanao unaangalia katika zile nini zao hawasikuwemo wale kina fulani fulani, kitu ambacho hakileti picha nzuri. Japo wanaharakati wa haki za binadamu wanasema na wao ni sehemu ya jamii kwa sababu ni watoto wetu tunaishi nao, lakini haileti picha nzuri. Hata kidini tunakatazwa kuwa na mambo kama yale. Kwa hiyo naona